Mtapiga makofi mengi sana itakapogusa pale chini. Makofi mengi.
Q400 Bombardier ndio imewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa
Haki ya Mungu.
Tumeingia madarakani tukaamua lazima tuwe na ndege. Watu walizungumza haitawezekana, atapata wapi hela? Nikasema mimi hela zangu ziko kwa mafisadi, nitawabana tu hao mafisadi, watazitema. Mafisadi ndio wamekuwa wakichezea fedha zetu. Nikasema watazitema, wasipozitema kwa upole watazitema kwa nguvu, hata kama ni kwa kutapika. Tumefanya hivyo kwa muda mfupi, ndege tumenunua. Tukanunua ndege 6 kwa mpigo bila kukopa. Dunia ikaanza kushangaa, Tanzania inunue ndege 6 kwa mpigo bila kukopa, haiwezekani. Haya mandege yatakuwa makuukuu, yatakuwa yameoza, yatakuwa hayafai. Tulipozileta hivi, hawa hawa waliokuwa wanazungumza ndio wa kwanza kupanda hizo ndege. Mungu awasamehe kwa sababu tumeumbwa kusameheana. Haya ni mafanikio. Tulitakiwa sisi wa Tanzania katika umoja wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali hata vyama vyetu, mafanikio haya tuyashangilie. Kwenye nchi zilizostaarabika duniani, katika masuala ya kitaifa huwa wanaungana, huwezi ukakuta wanapingana. Hizi ndege zikija si za familia ya Magufuli, ni za Watanzania. Tunajenga hiki vituo vikubwa vya rada, si vya familia ya Mheshimiwa Profesa hapa au dokta pale wa Zanzibar, ni kwa ajili ya Watanzania. Faida hii ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tunapojenga reli Stiegler's Gorge, tunapojenga standard gauge au umeme wa Stiegler's Gorge na kadhalika, ni kwa ajili ya Watanzania. Kila mmoja wetu, mawaziri wangu hapa wanapofanya juhudi kubwa, kwa mfano huduma sasa hivi ya afya imeongezeka na imechangia kwenye kuchangia uchumi wa nchi. Kwa mfano huduma ya maji kwa zaidi ya asilimia 14.5. Madini tulipobanabana haya tukazuia madini yaliyokuwa yanasombwa, sekta ya madini sasa imechangia uchumi wa nchi kutoka asilimia 11.5 mpaka asilimia 17.5. Na nina uhakika kwa takwimu nilizonazo mimi, sifahamu za waziri wa fedha atakazozisoma bungeni, uchumi wetu umekuwa kwa zaidi ya asilimia 7, nafikiri ni 7.1 au 7 plus. Haya ni masuala ya kujivunia katika nchi yetu. Kubanabana hizi fedha zilizokuwa zinavuja kwa watu wabaya ili ziende kwenye huduma za watu, ndio zinasaidia kuitangaza na kuijenga nchi na hasa kuhudumia wananchi wetu walio maskini. Ukienda leo Muhimbili au kwenye hospitali zetu mahali mbalimbali, huduma zimeongezeka, madawa yameongezeka. Ni kwa sababu tuliongeza bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Sekta ya maji tumeongeza, barabara zinajengwa mpaka hapa Tazara ukienda flyover inajengwa. Kama hawaioni si wakaiguse tu, hata wakakae hapo hapo. Nyingine tutajenga Ubungo. Kila mahali tunajenga. Mwenyekiti wa miundombinu huyu, tunajenga sasa hivi barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda zaidi ya kilomita 359 za lami. Wiki mbili zinazokuja tunakwenda kufungua barabara ya kutoka Dodoma mpaka Babati ya lami. Wakati ya kutoka Dodoma kwenda Iringa imeshakamilika. Miradi ni mingi, huwezi ukaitaja kwa mkutano mmoja.
Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu, wapo watu duniani hata ungemfanyiaje, hata kama ungekuwa unatembea ukakutana kwenye barabara ukambeba kwenye mgongo umpitishe kwenye mto, ukimvusha kule atasema limgongo lake lilikuwa inanuka jasho. Watu wa shukrani za namna hiyo wapo. Ninyi ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kuwaombea kila mmoja kwa imani yake, lakini sisi tusiyumbe, tupige gurudumu letu kwenda mbele. Tuko pazuri mno, tuko pazuri mno. Nchi yetu uchumi wake ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unakwenda mbele. Lakini ni uhakika pia kwamba wapo watu waliokuwa wamezoea fedha za bure za kuibia maskini, wale ndio wanapiga kelele kweli. Ninafahamu hata makanisani zaka zimepungua kwa sababu zingine zilikuwa zinatolewa na mafisadi. Yapo, lakini sisi wa Tanzania tusimame, twende mbele kwa ajili ya taifa hili. Ninawaeleza kwa dhati kwa sababu ninajua tunakotoka na tunakokwenda. Watendaji wangu hawa wanafanya kazi kubwa sana, mawaziri, makatibu wakuu, wabunge, kila mbunge anafanya kazi kubwa sana katika maeneo yake. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana tuko salama leo. Ilifikia mahali hata kwenda Kibiti tu ni kazi, hatukuona mtu yoyote analaani. Kufa kwa Kibiti ni salama, hakuna hata waraka uliotoka. Ingawaje sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu ninalijua wala halina msingi wala halitafanikiwa wala hakuna lolote, kwa sababu serikali ipo, nimekabidhiwa na wananchi kuilinda kwa nguvu zote, na ninasema kweli kweli. Wengine nawaangalia tu na wacheke, nasema hii. Nchi yetu, ndugu zangu wa Tanzania, kwa miaka mingi
Nizunguke
Tanzania imekuwa ni wafadhili.
sio nizunguke.
Mtu mwingine atasema ni namna gani Tanzania imekuwa donor country. Enzi za baba wa taifa, baada ya kupata uhuru tu alizungumza uhuru wa Tanzania, na Tanzania haiwezi ikaonekana iko huru kama nchi zinazozunguka hazijawa huru. Na ndiyo maana Mheshimiwa baba wa taifa, Mungu amuweke mahali pema, Tanzania ikawa ndiyo center ya ukombozi wa nchi zingine ambazo zilikuwa hazijapata uhuru. Msumbiji, wapi, mpaka South Africa. Tulikuwa donor country. Tulisacrifice damu zetu, tulisacrifice mioyo yetu, tulisacrifice nguvu zetu, tulisacrifice hata akili zetu ili nchi hizo zikapate uhuru. Kutokana na juhudi hizo za baba wa taifa, yapo mengi ambayo tuliyakosa. Ninafahamu miundombinu ya Mtwara na Lindi, hata barabara walikosa. Wananchi wale hata katika mambo yao ya uchumi yakashuka chini. Tulifanya hivyo kwa sababu ya nchi zingine zipate uhuru. Kazi kubwa ya baba wa taifa ilikamilika. Jukumu langu sasa hivi mimi, kwa sababu donor country tumeshaufanya kwa kuzipatia nchi zingine zipate uhuru, mimi sasa ni kujenga uchumi wa Tanzania. Tumechelewa kwa kusaidia nchi nyingine, sasa tunataka tujisaidie wenyewe. Na katika juhudi hizi watajitokeza wa kunungunika, wa kupiga kelele, wa kufanya nini, wala sitawasikiliza. Sisi tunachapa mbele kazi, ili siku moja Watanzania watakao kuja, hata kama kwa miaka michache tu, wataona mabadiliko haya tunayoyafanya. Watakuja kusimulia ukweli wa matokeo makubwa yatakayokuwa yanafanywa kwenye awamu hii ya tano. Ukishajenga reli ya umeme ya standard gauge kwenda mpaka kwa watani zangu Wagogo kule, satakuwa anaamka asubuhi yuko hapa ameshafika, anasema agwe Anarudi na jioni. Mtu anaweza akatoka kule akaenda akafanya kazi akarudi. Ukishakuwa na umeme wa kutosha pale Stiegler's Gorge na processes zinaendelea, maana yake swala la viwanda linalozungumzwa na ambalo amelizungumza Mheshimiwa Zungu hapa halitakuwa na matatizo katika kupata umeme. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, tunaenda pazuri, na kazi ya uongozi ni ngumu sana. Ni kweli, usiposimama na kumtanguliza Mungu unaweza ukakata tamaa. Unageuka hivi unakaona kama mtu kananungunika huku, na ni wengi tu. Hata wakina Musa walipata shida, amewavusha kule, amekuta wengine wameshachonga dhahabu yao, ndio Mungu wao. Ndiyo maana ya maendeleo. Maendeleo yana changamoto kubwa. Niwaombe Watanzania tushikamane katika hili. Bilioni 67.3, 100% kutolewa na serikali si kitu cha kawaida. Kwa nini hatukujenga miaka 50 iliyopita? Kwa nini leo? Kwa nini trilioni 7.6 zimepatikana leo za kujenga standard gauge? Kwa nini hazikupatikana miaka iliyopita? Kwa nini ndege 6 kwa mpigo zimenunuliwa? Kwa nini hazikupatikana miaka 100 iliyopita? Tanzania ilikuwepo. Wasione vyaelea vya ungo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Watanzania wote wakiwemo wa Dar es Salaam kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kulipa kodi. Mradi huu ni wenu, ni kodi zenu na ni kodi za Watanzania wote wa vyama vyote. Ndege zitakazokuja hizi ni zenu. Miradi ya maji inayofunguliwa hapa ni yenu. Madawa yanayokuja ni yenu. Sisi viongozi na viongozi wenzangu tulionao hapa, sisi ni wasukuma gurudumu tu kwa ajili ya maendeleo. Wabunge hawa wanafanya kazi nzuri na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge. Mawaziri wanafanya kazi nzuri sana. Mmewaona wengine mpaka wanajitwisha ndoo za maji. Kwa hiyo nilitaka nichomekee haya katika kuwaeleza kwamba serikali ipo, haijalala na haitalala. Nasema serikali ipo, haijalala na haitalala. Usimuone simba amelala ukawa unamgusagusa mkia wake. Lakini nataka niwaambie Watanzania ndugu zangu, tembeeni kifua mbele sana sana sana. Tuko pazuri sana na mtapigwa vita na kila watu. Hata watu wa nje walizoea kufyonza vya bure huku watanungunika tu. Lakini sisi tusimame imara, tumtangulize Mungu wetu. Mungu ni wa wote na Mungu ni wa watu walio wa kweli na wanaomwamini. Tutafanikiwa. Kwa maneno haya yaliyozungumzwa na viongozi wetu wa dini na kwa kazi nzuri zinazofanywa na shirika la ATC na wizara na kwa maneno mazuri ambao Watanzania wanayasimamia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao, sasa niko tayari kwenda kuzindua ndege ambayo imesimama pale ili tukaiangalie na tumalize hii kazi.
Sasa Mheshimiwa Rais anakata utepe kuzindua ndege hii. Makofi mengi na vigelegele. Tumetua kwa usalama, Mungu ametusaidia. Napanda kwenye ndege yangu Bombardier Q400 Air Tanzania.